Ni mara nyingi tumekuwa tukishuhudia wasanii wa kiume na wa kike wakiungana mkono, wakisaidiana, lakini pia wakisukumana kutoka nafasi moja kwenda nyingine, wakipeana fursa na mambo mbalimbali kadha wa kadha katika sanaa ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakiwakumba. Lakini pia katika kipindi cha majonzi na nyakati za huzuni kabisa pia wamekuwa wakisapotiana. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport pia kazi za watu wengi, japo pia akizungumza linalomtoka kichwani ama linalomtoka kinywani ni hilo hilo atakalolizungumza, basi ni Gigy Money. Lakini ikumbuke kwamba mtu kama Harmonize, mtu kama Ali Saleh Kiba ni watu ambao katika Bongo Flava kwa sasa wanazungumziwa sana kwamba wanajitahidi kuwa na busara, lakini pia kuwa na moyo wa uvumilivu na namna ambavyo wanajitoa kusaidia wengine. Haimaanishi wasanii wengine hawasaidii, lakini hawa ni watu ambao wamekuwa mikononi, I mean midomoni mwa watu wengi sana katika kuzungumza. Sasa wameungana kufuatia posti ambazo ameziposti Gigy Money akizungumzia namna ambavyo amekuwa akiumizwa zaidi kutokana na namna ambavyo mtoto wake wanamzungumzia, lakini pia ameandika kwa urefu zaidi hii kama binadamu, kama vijana ambao tayari wameshakuwa na watoto. Kiba, Harmonize na wao waliguswa kwa namna yao, kwa sababu tukifahamu Alikiba ni mzazi, ni baba wa watoto, lakini pia tukimzungumzia Harmonize ni baba wa mtoto, ambao wakaona hii si mbaya na sisi tutie neno letu kama kumuunga mkono, lakini pia kama kumtia moyo dada yetu Gigy Money. Kama ulipitwa na kile alichokiandika Gigy Money, naomba nikupitishe kwanza hapa ndo utajua ni kwa nini hawa watu wameamua kuonyesha moyo wao wa kusapoti hiki kitu. Kwanza alianza kwa salamu alaikum, Eid Mubarak. Anasema leo nitaongea kidogo juu ya swala la mtoto wangu kuongelewa katika mitandao tena bila ridhaa yangu na ni kinyume cha sheria, hata uhuru wa mtoto hauruhusu. Sasa leo nitazungumza. Anasema kipindi cha ICU kinachoonyeshwa channel ya DSTV Tanzania, kwa kweli mnakiuka sheria ya mtandao, lakini kwa sababu ninyi mpo juu ya sheria, naona hata waratibu wa vipindi vyenu wanaruhusu kurusha kipindi kinachohusu unyanyasaji wa kijinsia na kuingilia uhuru wa mtu binafsi, kitu ambacho ni kinyume hata na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi ni kweli mmejiridhisha kwa kitu gani hadi kuwapa taarifa watu? Hivi ni kweli mmejiridhisha kwa vitu gani mpaka mnawapa taarifa watu juu ya mwanangu? Gigy Money anaendelea kuandika hapa huku akiwa na huzuni ya hali ya juu. Anasema hivi ni kweli mmejiridhisha na kitu gani hadi kuwa taarifa mnazozipokea ni za kweli? Au kwa sababu kipindi chenu ni cha umbea, taarifa zake ni za umbea tu, maana ni taarifa za kusadikika. Mimi ni mama, ni kweli kazi yangu ni sanaa. Nafanya sanaa yangu kama wasanii wengine kulingana na mazingira ya kazi yangu. Ila ninapovaa vazi la kuwa mama na kuwa mama kama mwanamke mwingine yeyote yule. Mama hata siku moja aliyeingia leba hawezi kuvumilia upuuzi unaoendelea katika mitandao, hasa unaomuongelea mtoto wangu ambaye hawahusu kabisa. Ina maana Maimartha na timu yake na DSTV mmekosa vipindi vingine vyovyote vya kuelimisha jamii, mnashinda kumuongelea mtoto wangu pamoja na makemeo yote ya matumizi mabaya ya mitandao. Ukweli wa huyu mtoto juu ya matunzo yake na access ya mtoto pamoja na DNA aliyeomba kupima, huyo anayesema yeye ana uchungu sana na mwanangu, upo mahakama ya Kisutu division ya watoto. Yeye alifungua kesi, why alikimbia kesi yake baada ya kufikia hatua ya matunzo ya mtoto? Leo hii nimechukua jukumu kumlea mwanangu mwenyewe, ni kosa? Sasa kwa uelewa wangu mdogo, records za kila kesi ndani ya mahakama zetu ni majarada ya wazi, mtu yoyote anaweza omba kupitia. Hakuishia hapo. Gigy, hiyo ilikuwa ni post yake ya kwanza. Kwa sababu mmoja anasema, au the Real Fame anasema, honestly speaking I didn't get the why man would ask for DNA just for him to get the proof about his kid while the mother is speaking the truth, and even after finding out that the kids is his, he didn't take action.
Rather, we went on the social network and speaking a lot of things. Huyu akimaanisha kwamba wakati mwingine nikiongea kwa uhalisia kabisa sipati picha ni kwa nini mwanaume anataka kwenda kupima DNA ili kujiridhisha kama mtoto wa kwake, na mara baada ya kugundulika kwamba mtoto ni wa kwake bado pia tena anakimbia baada ya kutafuta solution na kutaka kujitafutia huruma mitandaoni. Sasa Gigy Money akarudi tena na posti nyingine ambayo alisema, naongea hapa kwa sababu naona mtoto wangu anakuwa midomoni mwa watu bila ya sababu yoyote. Tena hasa hapa Instagram katika akaunti za watangazaji wa kipindi cha ICU kinachorushwa katika channel ya DSTV Tanzania. Nina hakika hii nchi inafuata taratibu za sheria, na kama kuna mahala mtu hujaridhika na jambo lolote, unapaswa kufuata hatua stahiki kwa sheria inayotuongoza. Myra is only 4 years old. Yani kwamba Myra mtoto wake ana miaka 4 pekee. It pains me a lot to see a person had doubts upon your own daughter until you prove through DNA and you had no remorse, even though you put your daughter in a bad situation and still you went ahead to the TV stations and the social medias. You are happy to see your daughter being bad mothered. Hapa ameongeza lugha kidogo kwamba akiendelea ya lugha ya Kiingereza kwamba Myra ana miaka 4 tu na inaumiza sana kuona mtu anakuwa na doubt, ana wasiwasi na mtoto mpaka anaenda kupima DNA, ambayo mara baada ya kujua bila aibu bado unaenda kwenda katika vituo vya television, I mean vya runinga, lakini pia na mitandao ya kijamii, na uko unafurahia tu kuona mtoto wako akidhalilishwa. Anasema no one is above the law, you have to respect other people's privacy. Anasema hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria, unatakiwa kuheshimu haki ya faragha ya mtu. Anasema mimi naweza kuwa msanii ila Myra akachoose her own path. Yani kwamba yeye anaweza kawa msanii lakini Myra akachagua njia yake nyingine. Anasema kumbukeni Myra anasoma na watoto wengine na yeye ni mtoto kama watoto wengine. Ana haki ya kulindwa na kuheshimiwa kama mtoto, msimtumie kama kiki. As long as this case is in the hands of the law, I'll never over want to see or hear anyone talk about my daughter on the social media. Na akasema part 3 pia inakuja. So ni kama Gigy aliamua kufunguka na kuweka wazi mambo mengi sana ambayo yamekuwa akiendelea kuhusiana na mtoto wake, huku pia kukiwa na malalamishi ya Mo J ambaye ndiye baba mzazi wa huyo mtoto, ambaye bila aibu alienda kucheki DNA kwamba alikuwa haamini kama mtoto aliyepata na Gigy Money ni wa kwake. Lakini pia baada ya kujiridhisha akakimbia tena matunzo ya mtoto. Gigy Money akaamua achukue jukumu la kulea mtoto wake mwenyewe. Alafu tena saizi Mo J yeye mwenyewe ndo anaenda katika vyombo vya habari na kuita baadhi ya peji za umbea kama alivyotaja hapo Gigy Money kwamba anaita na kufurahia mtoto wake akizalilishwa katika mitandao, huku pia akisema yeye, maana alizungumza kwamba inamuuma, ana uchungu na yule mtoto kuliko kitu chochote. Watu wanajiuliza uchungu umetoka wapi baba, kama ulishamkataa tangu mapema mpaka ukaja kuprove, ukataka kuthibitisha na DNA test, huo uchungu umetoka wapi? Na kama una uchungu na huyo mtoto, je, ni vema kwenda katika social medias, tena basically zile media za umbea, kwenda kuzungumzia mambo na masuala mazima ya mtoto wako? Ni masuala ambayo watu wengi wamekuwa wakiauliza na wakitaka ufafanuzi kutoka kwa Mo J. Je, kwa upande wako wewe unahisi ni sahihi kwa hiki alichokifanya baba wa mtoto? Lakini je, na hiki anachokizungumza Gigy Money, wewe kama mdau wa burudani ambao unaishi, unaona maisha yanayoendelea na yale ambayo Gigy amekuwa akiishi na mwanae, je, unahisi anaonewa au Mo J yuko sahihi? Tuachie ujumbe wako hapo chini kwa kuandika sehemu ya comment. Wewe una maoni gani, una mawazo gani? Nasi tutakusomea, lakini pia tutajibu kadri tuwezavyo. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.